Rais wa Urusi Bwana Vladimir PUTIN anasema usambazaji wa silaha kwa nchi za magharibi huko nchini Ukraine hautatosha kuidondosha Urusi. Zaidi endelea kuwa nami, naitwa Adamu Hussein Chauya kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Wakati nchi za magharibi zikishirikiana na Marekani wakiendelea kupeleka silaha mbalimbali huko nchini Ukraine, Rais Vladimir PUTIN ameapa na kusema kwamba upelekaji wa silaha zao hautoweza kuidondosha nchi yake ya Urusi. Marekani na washirika wake wa Ulaya wametuma makumi ya mabilioni ya vifaa vya kijeshi vya thamani mabilioni ya dola huko Kiev ili kuchochea vita vya wakala dhidi ya Urusi nchini Ukraine. Moscow imeonya mara kwa mara kuhusu matokeo ya hatua hizi kwa usalama wa kikanda na kimataifa. Nchi za magharibi hazitoweza kuwasilisha silaha za kutosha nchini Ukraine ili kuishinda Urusi, Rais Vladimir PUTIN amehakikisha. Aidha, amehanikiza kusema kwamba vitisho vipo bila shaka. Wakati silaha zinatolewa kwa nchi tunayokabiliana nayo, hii ni tishio kila wakati. Kwa jinsi gani zinaweza kutathminiwa, bila shaka tunajua kuhusu mipango ya kuzisambaza, PUTIN alisema katika taarifa yake. Katika mahojiano na runinga ya Urusi siku ya Jumamosi, wakati anajibu swali kuhusu iwapo Moscow inachukulia uwasilishaji wa silaha za nchi za magharibi kwa Kiev kama tishio kwa usalama wa taifa, Rais Vladimir PUTIN alijibu kusema kwamba tunaona, kusikia na kujua kuhusu mipango hii ya utoaji. Umetaja makombora milioni 1, kuhusu utoaji wa mizinga milioni 1, ni nyingi au kidogo? Hii ni kiasi kikubwa sana. Kwanza kabisa, nchi zinazoongozwa na NATO, tuseme Marekani, kwa mujibu wa taarifa zetu, inazalisha takribani makombora 14,000 hadi 15,000 kwa mwezi. Vikosi vya wanajeshi vya Ukraine, kulingana na makadirio ya jeshi letu, hutumia hadi makombora 5,000 kwa siku ya uhasama, PUTIN aliongeza. Rais Vladimir PUTIN alizidi kusema kwamba uzalishaji wa Kirusi katika viwanda vya kijeshi hasa silaha unaendelea kwa kasi ya haraka sana, kwa kasi ambayo wengi hawakutarajia. Na katika kipindi hicho sekta ya Kirusi itazalisha zaidi ya mara tatu, hata zaidi ya mara tatu, PUTIN alisema. Urusi inajua kuhusu mipango ya NATO ya kuongeza uzalishaji wa makombora hadi 42,000 kwa mwezi ifikapo mwaka huu na hadi 75,000 kwa mwaka ifikapo mwaka 2025, PUTIN alisema. Bado hatujui nini kitatokea mwaka 2025, lakini hivi sasa mwaka huu makombora 14,000 hadi 15,000 yanatengenezwa licha ya kwamba wanajeshi wa Ukraine wanatumia hadi 5,000 tu kwa siku, alisisitiza. Tuna wasiwasi kuhusu uwasilishaji wa silaha kutoka kwa mtazamo kwamba hili ni jaribio la kurefusha mzozo, PUTIN amesema, akibainisha kuwa kutoka kwa mtazamo wa mantiki ya wale waliochochea mzozo huu na wanaojaribu kuhifadhi gharama yoyote ya usambazaji wa silaha pengine ni uamuzi sahihi, lakini kwa maoni yangu hii itasababisha tu janga kubwa zaidi, alisema, akisisitiza kwamba Urusi haitaruhusu kupindukia kijeshi kwa uchumi wake kuendana na msaada wa silaha kwa nchi za magharibi unaotumwa Kiev. PUTIN amesema hadi sasa Moscow haijapunguza ujenzi wa kiraia, huduma za afya, elimu na maendeleo ya miundombinu, lakini magharibi wanalazimisha kufanya hivyo. Rais Vladimir PUTIN pia ameeleza namna wanavyoendelea na vita huko nchini Ukraine, lakini pia jinsi wanavyojenga nchi yao. Amesema wapiganaji wa NATO wanapanga kutuma vifaru kati ya 420 na 440 nchini Ukraine. Hapa ni kitu sawa na kwa risasi. Katika kipindi hiki tutazalisha na kufanya kisasa zaidi mizinga 1600, PUTIN alisema. Idadi ya jumla ya mizinga ya jeshi la Urusi itakuwa kubwa mara tatu kuliko idadi ya mizinga ya kikosi cha wanajeshi wa Ukraine, hata zaidi ya mara tatu, aliongeza Bwana Vladimir PUTIN. Kuhusu suala la uranium iliyopungua katika silaha itakayoletwa na nchi ya Uingereza, Bwana PUTIN amesema hakukubaliana na madai yanayotolewa na maafisa wa nchi za magharibi na vyombo vya habari kwamba silaha zinazopungua za uranium zinazotumwa Kiev hazitasababisha masuala yoyote yanayohusiana na afya au matokeo mengine mabaya. Hii bila shaka sivyo. Ukweli ni kwamba wao si wa kundi la silaha za maangamizi makubwa. Hiyo ni kweli, lakini msingi wa projectile na uranium iliyopungua, vifaa tofauti vinaweza kutumika.
Hutumiwa kwa madhumuni ya kutoboa silaha. Bado hutoa kinachojulikana kama vumbi la mionzi, na kwa maana hii bila shaka ni sawa na silaha ya aina hatari zaidi, alisema. Urusi ina njia ya kujibu, PUTIN alionya, bila kutia chumvi. Tuna mamia na maelfu, mamia ya maelfu ya raundi kama hizo bado hatujazitumia. Rais huyo wa Urusi hakupuuza kwamba tangazo la Uingereza la kupeleka silaha za DU kwa Kiev iliwekwa kwa makusudi ili kuendana na mazungumzo ya wiki hii kati yake na rais wa China Xi Jinping, ikiwa ni pamoja na kujadili mpango wa amani wa Beijing ambao umezungumzwa sana kuhusu hoja 12 kwa Ukraine. Siku ile ile ambayo Rais Xi Jinping aliniambia kuhusu mambo chanya ya mpango wa China na kutatua mgogoro wa Ukraine kwa njia za amani, tulijifunza kuhusu usambazaji wa mamilioni ya makombora kwa Ukraine kutoka nchi za magharibi ambazo zilitumika kama wachochezi. Siku iliyofuata, kabla tu ya mkutano wetu na waandishi wa habari, tulijifunza pia kuhusu hadithi hii kwamba Uingereza inapanga kutuma makombora ya uranium yaliyopungua, PUTIN alisema. Aidha, ameongeza kusema kwamba kana kwamba nchi za magharibi zilifanya hivyo kwa makusudi ili kwa namna fulani kuvuruga mazungumzo yetu au kuwashawishi kwa namna fulani. Tangazo la Uingereza kuhusu mipango ya kupeleka silaha za uranium iliyopungua mjini Kiev wiki hii limezua hofu kwamba maeneo mengi ya Ukraine yanaweza kuwa jangwa lingine lililoharibiwa na uranium, sawa na sehemu za Yugoslavia ya zamani pamoja na Iraq, ambapo saratani na magonjwa mengine yameongezeka sana katika matokeo ya matumizi ya DU ya Marekani na Uingereza katika miaka 1990 na mwaka 2000. Igor Kirillov, mkuu wa jeshi la Urusi la wanajeshi wa ulinzi wa mionzi, kemikali na biolojia, alionya Ijumaa kwamba matumizi ya silaha kama hizo zitasababisha madhara yasiyoweza kurekebishwa kwa afya ya vikosi vya wanajeshi vya Ukraine na raia vile vile. Kuhusiana na Urusi na China kusaidiana, Rais Vladimir PUTIN amesema nchi hizo mbili zitajitahidi kuchanganya juhudi zao katika tasnia ya teknolojia ya hali ya juu inayoahidi, na suala hili likisemwa kuwa moja ya mambo yaliyozungumzwa hata walipozungumza juu ya mambo mbalimbali ya ushirikiano baina ya nchi hizo mbili, ambao mazungumzo yao yalidumu karibia masaa 4. PUTIN alisema mwenzake amethibitisha kuwa mzungumzaji wa kuvutia sana, ameonyesha kwamba amezama katika masuala yote, katika masuala ya dunia, uchumi wa nchi yake, lakini nchi na katika mahusiano yao. Anajua kila kitu hadi maelezo madogo kabisa, na alikuwa amejitayarisha vema. Ilikuwa ya kuvutia kuzungumza naye. Nadhani sote tuliridhika na mazungumzo haya. Xi alijitolea makini sana mpango wa makazi wa China kwa Ukraine. Kulingana na PUTIN, China na Urusi zimekamilisha mpango huo na zinazungumzia juu ya viwango vya juu vya ukuaji wa uchumi kati ya nchi zote mbili na mahitaji yao katika kuhakikisha nchi zote zinakuwa na nishati. China inahitaji utulivu wa vifaa hivi, bila shaka Urusi inaweza kutoa utulivu huo. Rais huyo wa Urusi amesema, hapa tunazungumzia matumizi ya fedha za taifa, kutumia UN pamoja na kutumia rabo katika kufanya biashara zetu. Itakuwa ni hatua kubwa sana kwa vile hatuhitaji dola kwa sababu uagizaji wa bidhaa kutoka nje umefungwa. Hakuna maana kwamba hatuwezi tukatumia fedha zetu, hatuwezi tukang'ang'ania dola, hatutakimbilia popote katika suala hili, PUTIN aliongeza. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanajiri kwa sasa, na kubwa ni kile Rais Vladimir PUTIN alichokieleza kwamba hazihofii nchi za Ulaya ama nchi za Magharibi katika kusambaza silaha huko nchini Ukraine, kwani kutokana na uwezo waliokuwa nao watu wa Urusi wataweza kuziangamiza mara moja, lakini pia wataweza kuzalisha silaha nyingi zaidi iwezekanavyo. Mimi ni Adamu Hussein Chauya, endelea kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani kupitia hapa hapa The Hill TV.